Usiwaze hilo. Sawa. Si nilikwambia kuna kitu nitakwambia eh? Nikisha nitengeneza. Usiwaze. Sisi kwetu tuna mkoba. Sawa. Tunahitaji na wewe uingie ndani ya mkoba wetu.
Mkoba?
Mamdogo. Mkoba huo ni wa kichawi. Lakini sio kutisha. Hata mama yako tulimwambia aingie ndani ya chama hicho, lakini alikataa, ndio maana akaaga dunia.
Mamdogo, kwa hiyo unataka kusema kwamba mamangu alikufa kwa sababu ya kukataa kuingia kwenye uchawi?
Alikataa, lakini sio kwa kutisha, wala usishtuke hata wewe. Sawa mwanangu?
Sawa mamdogo, ndio kama nilivyosema, kwanza nifikirie.
Mamdogo, usiwaze. Mimi mwenyewe mamako nipo. Sawa, mimi ni konki mwenyewe nipo. Usiwaze mwanangu.
Sawa mamangu. Niambie.
Karibu.
Tunu, mimi nimekuja. Japo nimekuja kukutembelea, lakini nimekuja kuna kitu nataka nishauri.
Niambie shoga yangu jambo gani?
Unajua mamangu simuelewi. Nahisi kama anataka kuniingiza katika vitu vya kishirikina, vya uchawi.
Kuwa mchawi sio kitu kibaya, na wala uchawi sio kitu kibaya. Ni moja ya kujikinga na kujitetea.
Kwa hiyo wewe ni mchawi kwani?
Aka! Ila natamani nipate nafasi siku moja na mimi niingie. Ila shoga yangu, ukipata hiyo nafasi ufanye na mimi nipate nafasi niingie siku moja.
Sawa, nitalifikiria hilo.
Haya, karibu.
Sile tu shoga yangu. Nimekuja kuna vitu nataka unishauri. Mama yangu simuelewi. Nahisi kama ana mambo ya kishirikina shirikina. Na pia kama anataka kuniingiza kwenye mambo ya kichawi.
Alishawahi kukutamkia?
Hapana. Ila vitendo vyake ndio vinavyoonyesha kwamba.
Sikia shoga yangu nikwambie. Hata kama hakikutamkia, mimi nakushauri usikubali. Usikubali kabisa. Kumbuka sisi ni mabinti wadogo, tuna mambo ya kufanya hapo mbele kibao. Usikubali shoga yangu kuwa mchawi. Ah, binamu.
Niambie.
Mambo.
Swali, uko poa?
Niko poa. Karibu.
Asante. Mambo.
Sasa mimi naomba niende baadaye nitarudi.
We naye.
Amna.
Kaa bwana tuongee.
Baadaye. Baadaye bwana.
Mbona haraka?
Niambie.
Binamu vipi zigo lile?
Umeanza tamaa zako.
Tamaa gani tena binamu?
Unataka kumchezea tu mtoto hatuna lolote.
Nishakujua nataka nikuoe wewe, tu una lolote na wewe.
Ah, unioe mie? Una hela?
Sana hayo bwana. Mimi nifanyie mazingira basi.
Hamna binamu yule ametoka kufiwa na mume wake wiki 4 zilizopita. Kwa hiyo kama unamtaka yule tumwache labda miezi 6 ijayo ndio ulete barua kwa mshenga hapa nikupelekee.
Aiyo mama. Unataka kunirudisha utotoni? Umo umo. Eh bwana, usinifelishe bwana shemeji.
Siwezi nikafeli.
Au sio?
Pita kule basi tuje kukaa.
Amna, mimi naelekea juu sasa hivi nimshimishe.
Kwa hiyo ndo juu juu.
Eh. Basi poa.
Poa bwana.
Usikose basi.
Haya, usijali.
Poa.
Swala lililokuwepo hapa ni kumtongoza Siku awe mwanamke wako ili aweze kuingia kirahisi kwenye uchawi. Na hayo ni maagizo kutoka kwa mkuu.
Wewe unafikiri mimi Siku atanielewa kweli?
Jitahidi kadri ya uwezo wako.
Sasa hakuna njia yoyote labda aweza kumshawishi kirahisi tukatumia kulikoni njia kama hii?
Fanya kila linalowezekana, na ikishindikana tutajua nini tunafanya.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Tunatoa sadaka hii leo kwenu. Tuko hapa tunajifunza sadaka hii.
Custom Sound.
Mufatachi.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa.
Mambo.
Oh,
Niambie.
Shoga yangu, hata sijielewi niko dunia gani, maana hata jinsi yangu ya kike naiona haina maana.
Kwa nini unasema hivi?
Mume wangu wa kwanza aliyenioa amekufa, mume wangu wa pili amekufa, mume wangu wa tatu amekufa, alkadhalika mume wangu wa nne pia amekufa. Sasa kuna maana gani ya kuwa mimi mwanamke?
Da, ni pole sana rafiki yangu, ila kuna kitu mimi nataka nikushauri. Kuna mtaalamu mimi nadhani anaweza kukusaidia matatizo yako.
Una uhakika kwamba ataweza kunisaidia?
Mimi namwamini.
Basi twende.
Subiri basi nimalizie kuchambua mboga tuondoke.
Tutakuja kuchambua tukirudi. Twende tu kwanza.
Pajini acheni pajini, nitampeleka kwa makanda wila. Hapa mmefika kwa mganga Mwakatobe. Eleza shida zako kwenye kinyago hichi, kinyago cha Mpapule.
Nimemleta rafiki yangu ana matatizo. Kila mwanaume akimuoa anakufa, wanaume wanne sasa wamekufa. Ndio tunataka kujua tatizo nini.
Kinyago, tuambie kuna nini? Longa Mayego, ndiyo tatizo lipo, tena ni tatizo kubwa sana, tatizo ulionalo wewe. Kinyago cha Mpapule, nyamazani kustiri. Kinyago cha Mpapule, nyamazani kustiri.
Custom Sound.
Started from the bottom now hey, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi? Namshukuru Mola, Mola, Mola. Kila siku niko bora, Mola wangu masikini sikwamba mie, hata